Zimetamatika uwanja wa KMC Complex. Bingwa msimu uliopita Young Africans anaibuka na ushindi wa mabao mawili. Umeutazama mchezo? Ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Kwa kweli mdogo wangu mchezo nimeutazama, ila uzuri zaidi sikufanikiwa kuingia uwanjani, yani sikufanikiwa kabisa kuingia uwanjani, lakini mpira niliutazama kwa sababu hapa KMC na ofisini kwangu sio mbali. Kwa hiyo nikawa nautazama kwenye television, kwa nafuatilia kupitia Azam TV na kutaka kuangalia mpira vizuri, ili sisi makocha, ili uangalie timu ikiwa inacheza vizuri zaidi, labda ukifuatilia kuna baadhi ya vitu unaviona, si ndio?
Mandala ni kocha.
Mimi ni kocha mkubwa mdogo wangu Yusufu, ona nionaga tu mimi na CV kubwa. Mimi kocha na leseni kubwa. Umeelewa? Kwa swali kamwe mimi na leseni kubwa.
Unamzidi Ally Kamwe?
Kwa mimi nimefuatilia mpira leo, nimeuangalia vizuri, nikopo naangalia uzuri wa Yanga na ubovu wa Yanga ulipo, si ndio?
Mandala hapo kwenye kocha kuna timu zinahangaika hazina makocha, alafu kocha upo na usemi.
Kwenye kocha hapo sometimes mtu unakuwa na leseni unaiweka tu pembeni. Ila unafuatilia mpira unakuwa unauzungumza tu mpira. Sio ndio tumeamua tu kuuzungumza mpira. Nimeangalia Yanga leo kiwa wanacheza uwanjani. Kiukweli Yanga ameshinda kweli goli 2-0, si ndio? Lakini nawaza kiwango cha Yanga kinapozidi kucheza na waonea huruma, kiwango kinazidi kuporomoka. Hata Yanga ikiwa inashinda unaona kabisa kiwango kipo chini. Hata wachezaji kujituma kwao, kuna muda timu inakuwa inashinda kutokana na ukubwa wao. Unajua hizi Simba na Yanga ni timu kubwa hapa Tanzania. Kwa hiyo inawezekana ikacheza na Mtibwa ikashinda kutokana na ukubwa wake, sio kwa ajili ya uwezo wa kikosi au sio kwa ajili ya wachezaji quality uwanjani. Ukiangalia Yanga inasikitisha, inashinda lakini kwa ukubwa wao, haishindi kwa uwezo. Unaona kabisa kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga wanacheza chini ya kiwango. Nasikitika sana kwa mchezaji kama Dube kukosa nafasi nyingi, alafu anakuwa na muendelezo. Alafu wao wanazidi kumsifia, wanazidi kumpa moyo. Kama sisi Simba ni mfano. Simba sisi tuna mchezaji ambaye akashuka kiwango, nani? Mpanzu. Sisi hatuwezi kumsifia Mpanzu, ila tunamwambia ukweli, tunaamini ukimwambia ukweli anajijua kosa lake liko wapi, ili afanye nini, alifanyie kazi.
Sio kwamba ukimwambia ukweli ndo unamtia pressure.
No, mti pressure. Unajua wachezaji ni wakubwa ambao hawezi kucheza mpira kama hujafikisha miaka 18. Tafsiri yake tayari umefanya nini? Ni mtu mzima. Kwa hiyo unapoambiwa kitu na mtu mzima mwenzako, hususan sisi watu ambao tunasifia kila siku, ukiwaambia kwamba huyu Mandala alinisifia mimi Mpanzu, kama mimi nilimtungia hadi definition of Mpanzu, the revolution of football in Tanzania, graffiti person people. Kwa hiyo mimi tena nikija kumkosoa kwamba Mpanzu unapocheza umeshuka kiwango, anaona kweli nimefanya nini? Nimekosea, kuliko kumsifia anapokosea. Unazidi kufanya nini? Kumdumaza, anajiona yuko sahihi. Hili ni kosa kubwa analifanya. Nitakuwa mwambie ukweli. Dube kweli ni mchezaji mzuri, ni quality tumekuamini, ila unaichezea Yanga. Pambania Yanga yako, wewe namba 9 unaotegemewa, cheza mpira, ifungie Yanga magoli. Sio unakosa magoli ya wazi, lakini matokeo yake wanamkumbatia. Ni kawaida kukumbatia maovu. Hata kocha wao Romain Folz walimkumbatia, walimshika. Siku tunaambia mbovu, wakawa wanamkumbatia machao, mafensa, sio wakawa wanamkumbatia. Dakika ya mwisho sasa hivi wao ndio wanaongoza kumsema. Sisi tunashukuru kukumbatia maovu, lakini kwa uliokuwepo Yanga inasikitisha, inacheza mpira wa chini ya kiwango. Sio Yanga hii, huwezi kulinganisha Yanga hii na msimu uliopita. Yusufu, wewe mpira unajua. Hata ningekuuliza swali, press tunasema ile replacement ya Aziz Ki ni nani? Yusufu nijibu, mpira unaujua, usicheke.
Alassane Kome.
Asante kwa unaweza kumfananisha na Aziz Ki pair.
Vitu viwili tofauti.
No, wait moment. Hapo utaalamu na unaongelea mpira. Unaweza kufananisha? Ah, no, hey. Tozo, hebu nyamaza. Tuzo, wewe unataka tozo. Placement ya Aziz Ki ni sawa? Inapea? Hajiongeni ukweli, msiogope kina Ally Kamwe wanavyokuambieni eti wewe mnasema wachezaji wetu. Ongea ukweli.
Yuko Pacome pale namba 10.
Usiseme Pacome nimekuuliza swali, Aziz Ki na placement yake sawa? Huwezi kujibu, sio sawa. Haya, turudi katikati ya Aucho na Balla Conte, sawa? Wanapea. Kitu uongo. Kuna kitu kimoja kinaitwa wheel balance. Wewe mdogo wangu, wewe kocha kwa vijuvo vitu. Wewe kupe vitu vya ndani hizo. Kuna kitu kinaitwa wheel balance. No, sio gari. Wheel balance ni balance ya timu, si ndio? Ukiangalia Yanga sasa hivi imepoteza balance kwa sababu Yanga ilikuwepo na mihimili mitatu. Kulikuwepo na nani? Kulikuwepo na Aziz Ki, kulikuwepo kuna Aucho, kulikuwepo kuna Pacome. Hawa wachezaji wawili mihimili miwili haipo. Kwa hiyo sasa hivi kabakia Pacome, kaelemewa peke yake. Yaani mzigo limemuelemea, ndio maana timu ikimkosa Pacome, timu inacheza vibaya. Kumbukeni, narudia hii kauli. Yanga ukiona au Simba kuna kipindi inashinda kwa ukubwa wao. Kuna baadhi ya mechi inashinda kwa ukubwa, sio kwa uwezo wa timu.
Uwanjani. Kama leo Yanga imeshinda kwa ukubwa wake dhidi ya Mtibwa, sio kwa uwezo wa wachezaji mmoja mmoja. Hii mechi Yanga itakuwa ishinde goli 5. Msimu uliopita mechi hizi Yanga anashinda goli 6 hapa. Goli 7 anashinda hapa Yanga, si ndio? Lakini kipindi hiki ana struggle, anapata goli moja Shabalala hapo katikati ya uwanja ndo anafunga. Anatokea sijui nani alofunga, mimi hata sielewi yani mpira unaochezwa. Huo ndio ukweli mdogo wangu.
Mohamed Hussein amefunga kwa mara ya kwanza, mlimzungumza sana wakati anatoka Simba kwenda Young Africans. Kwenye mchezo wa leo ameshinda na ndo man of the match. Unazungumziaje kiwango chake kama umemtazama?
Mohamed Hussein hajawahi kuwa na kiwango kibovu kwanza, ila umri umemtupa. Msichanganye vitu. Mohamed Hussein hajawahi kuwa na kiwango kibovu, ila umri umemtupa. Kuna vitu viwili lazima vijue. Kuna kiwango cha mchezaji na umri wa mchezaji. Umeelewa? Umeona kama Saido, nichukue labda mfano nielewe. Saido kipindi anakuja Simba alikuwa na kiwango kizuri, ila umri umeenda. Kuna kipindi umri ukienda, akili nataka mwili hautaki, ndo Mohamed Hussein. Mimi sikuwahi kumdharau Mohamed Hussein. Ila umri tayari ndo unafanya nini? Unaondoka. Na ndio maana ukiangalia mdogo, japo swali hili nitatoka nje ya mada. Ndio maana ukiangalia Simba rotation tuliofanya kipindi hiki tumesajili wachezaji wenye umri mdogo. Yaani kama wewe umri wako ndio wachezaji wa Simba. Yaani mchezaji ukimgusa na miaka 18, miaka 19, miaka 20, miaka mingine wana miaka 7 wapo pale Simba. Ndio mpira wa Simba sasa hivi. Vijana. Lakini leo unapokusanya wazee kwenye timu yako, matokeo yake ndio haya, timu inakata moto. Mimi nakwambia ukweli, Yanga akizidi kuifumbia macho, narudia hii kauli, ndani ya makundi Yanga atapata changamoto. Kwa sababu kuna kitu kimoja msijisaulishe. Kumbukeni Tanzania zimefuzu timu ngapi? 4. Msione kama hizi nchi nyingine wamependa, wameshtuka. Wanaamini Tanzania kuna mpira. Watu hawaji kizembe hapa. Timu 4 zimeingia kwa pamoja, watu watajipanga kwa ajili ya nini? Kwa sababu anashtuka timu 4 zimeingia kwa wakati mmoja. Kwa watu hawatakuja kizembe. Kwa mpira huu tutakuja kupata aibu. Kuna timu zitatoka na pointi moja moja, ni aibu. Sisi hatutaki hiyo aibu itukute kwenye nchi yetu. Sisi tunataka timu zimeingia zipate pointi zifuzu robo. Sio unatoka makundi umefuzu unaondoka na pointi moja, aibu. Sisi hatutaki hiyo aibu.
Kocha mpya mechi yake ya kwanza ameshinda bao 2.
Kwanza nasikitika. Yaani mimi nafanya nini? Nasikitika. Kuna kocha huyu mnamfumba, mmemzibaziba hivi huyu kocha. Yanga kipindi wanamfukuza Romain Folz, kuna kocha alimleta. Si ndio? Mabedi. Si ndio maana yake? Yule Mabedi kipindi anafuata mara kwanza, yeye kocha msaidizi alikataa, aligoma, sitaki. Si ndio?
Mandala kocha,
Nisikilize, Mabedi mara ya kwanza anafuatwa aje kwa kocha msaidizi wa Yanga, aligoma, sitaki kwa kocha msaidizi. Mimi nina CV na very professional kocha. Si ndio? Nitakuja kocha msaidizi. Wakamwambiaje, wewe unakuja, lakini Folz anaondoka, atakuwa kocha mkuu ni wewe. Akakubali, na ndio maana tayari alivyokuja, kama mlitembea waandishi katika mazoezi ya Yanga, yeye ndo alikuwa director, japo alikuwa kocha msaidizi. Baada ya kuondoka Folz, yeye akapambana. Yanga alikuwa na matokeo mabaya, ilikuwa anatakiwa itolewe. Ninachosikitika maskini ya Mungu, muone unachoniuma. Yule kocha katumia elimu yake, katumia akili zake kuisogeza Yanga ingie robo finali. Leo hii Yanga anaingia robo finali, wanamletea dharau, wanamtambulisha kocha na kocha msaidizi. Jamani, makundi yani ni kitu cha kusikitisha. Mimi kimeniuma, kimenikalia mpaka na sawa, yani kimekaa hapa kinaniuma. Yani kocha anaingiza Yanga makundi kapambana, Yanga kwa shafeli. Yeye ndo kapambana kuingiza Yanga makundi. Usiku anamdharau, anamtambulisha kocha mwingine na msaidizi. Yaani awe kocha watatu, ni aibu.
lakini Mandala
Aibu, nisikilize usiongee. Watasababisha, narudia, watu wenye professional zao waogope kuja kufundisha mpira Tanzania. Wataogopa kudhalilika. Kwa sababu huyu mmemdanganya aje kwa kocha mkuu. Leo hii anaingiza timu makundi, mnamdhalilisha, mnamtambulisha Kijeba. Mnamtambulisha eti ndugu yake Mr Bean na kocha msaidizi. Mimi imeniuma kwa kweli. Imeniuma sana. Yaani imeniuma, na hiki kitu ndio mimi nakuaga na wasiwasi. Kweli ndani ya Yanga kuna uongozi wa international upo kweli? Vitendo kama vinaendelea. Hivi vitu sio vya kufumba macho. Yeah.
Turudi nyuma kwenye performance ya Yanga, ni kwamba ni kweli Yanga inashindanishwa na Yanga yenyewe wala sio Simba wala timu au timu nyingine.
Wewe mwandishi mpira unajua. Si ndio? Yusufu mpira unajua. Au sio? Ujue Tanzania Simba na Yanga wanatofautiana profile. Labda uelewi mdogo wangu. Profile ya Yanga ndani ya nchi. Profile ya Simba wapi? Nje ya nchi. Lakini ukifanya tunasema compare.
comparison.
Atasema nini? Kitaalamu sasa hapo. Hapo natumia vyeti sasa. Ukifanya compare kati ya Simba na Yanga au katika michuano ya kimataifa na ligi, michuano ya kimataifa ndio mikubwa ambayo ndio Simba msimu wote anafanya vizuri. Na ndio maana ukiangalia katika table ya klabu bingwa, Simba yuko juu, si ndio? Ukiangalia katika Simba imeingia makundi mara 7 mfululizo, vilabu vitatu tu Afrika nzima, Simba, Mamelodi na National. Vilabu vingapi? Vitatu, sio jambo la kawaida. Kwa hiyo ukisema kwamba hawa wanashindanisha wao wenyewe kwa wenyewe unatudanganya. Tunaona kuna timu hapa inamsumbua Yanga. Sio wao kwa wao. Hauwezi kufananisha kikosi cha Simba hiki cha Soa mbele kuna Soa. Kuna Haaland mbele, Selemani Mwalimu. Wewe unasemaje? Wewe unamjua Haaland? Hapa kwa nikupe elimu mdogo wangu. Kuna kitu Dube namfundisha au namfungua akili. Asiwaze kufunga. Dube kitamsaidia. Asende kwa shehe, asende kuombewa, asende kufanya chochote. Asikilize ushauri wangu. Dube asiwaze kufunga. Hamwangalie Soa. Soa inawezekana asipate goli uwanjani. Harudi kwa Mayele amwangalie, inawezekana asipate goli uwanjani. Lakini kinachomsaidia wale wenzao mawazo yao sio kufunga tu. Wanafanya kazi tofauti na nini na kufunga. Kidogo kama ulimwangalia Dube kipindi cha pili alibadilika. Hajaacha kuwa na tamaa kufunga, alianza kutengeneza nini nafasi. Kile kitu ndio kitamrudisha kwenye reli. Sio awaze kufunga. Kuna muda striker sana lazima ufunge. Ukifuatilia sasa hivi dunia inavyotaka, wanaofunga sio mastriker, ni mawinga. Ronaldo winga, Mbappe winga, Messi winga. Au hujui mdogo wangu? Au hujui? Sonet pia hujui? Nyi waandishi msoji wa mpira, mpira je hamjui? Kwa hiyo dunia imebadilika sasa hivi.
Hatujui.
Yeye afikirie tu kazi yake ni nini? Ni kufunga na kutengeneza nafasi. Yeah.
Simba anaingia dimbani kwenye mchezo wa kesho, ikiwa ni mechi yake ya kwanza kwa kocha mpya. Tutegemee nini kwenye mchezo wa kesho?
Mechi ya ligi, Pentivu, matatu mzoa ramani. Yeye anachagua atumie ramani gani? Mechi rahisi atumie ramani ya mguu. Chini huku anafunua mguu, mechi rahisi. Mechi ya katikati anafunua ramani ya tumbo hapo. Mechi ngumu ndo anatumia ya tatu ya hapa. Kwa hiyo yule mzee wa statistiki. Kwanza kuna kitu nikusaidie mdogo wangu. Narudia hii kauli mara 7, narudia. Siku zote kocha ana 20% kwenye timu. Kama mjui, sisi tuliosoma kocha tunajua. Tukienda chuo naambiwa kabisa. Tukienda Brazil kwa kwenye vyuo vya mpira, kocha ana 20% kwenye nini, kwenye timu. Na ndio maana kocha anatembea na begi.
80.
80% ya wachezaji. Ukiwa na wachezaji wazuri, narudia, wachezaji wazuri. Sio bora Salome ananishuti. Umeweka kwenye benchi la Simba, Simba inachukua ubingwa. Narudia, timu iko na wachezaji wazuri. Umeona Salome akae kwenye benchi la Simba, Simba inachukua ubingwa. Na timu sikiwa na wachezaji wabaya, hata mlete Mourinho haifanyi kitu. Si Simba shatutokea tumemleta Benchika hapa. Ana kila kitu, kila CV tulifanya nini? Kutokana na wachezaji wabovu. Akaja Fadlu na CV ndogo. Kwani timu ilicheza fainali ya CAF?
Kwa misimu minne mfululizo mmekosa ubingwa, mlikuwa na wachezaji wabovu.
Kutokana narudia tena. Alikuja Fadlu hapa ana CV ndogo, timu imecheza wapi? Fainali, kutokana na wachezaji wazuri. Timu ilikuwa na wachezaji wazuri, inambeba kocha. Hii Yanga hii Yanga. Mleteni Mourinho. Mimi nipo hapa. Mourinho mlete. Doumbia mbele, katikati siku na ukua, sio nani? Lete kazi ipo msimu. Si ni furaha tu kazi yetu. Furaha tu.
Kwa pale.